Nafasi yako, hiyo ni maoni yake. Maoni yako pia umetoa. Yeah.
Haya, bunge oye! Bunge oye! Haya, ile kitu mimi naweza sema nitakuja pande ya ndugu yetu nani Kiberenge na pande hiyo story ya Gaucho. Gaucho si tunajua ni yeye ndo alipanga mambo na goons. Juu tuko na ushahidi, kuna vijana wetu wa pande ya Mathare wanasema Gaucho ndo aliwapanga na pesa ilikuwa inapatiana hapa Jeevanjee, napatiwa rungu na dhao. Ukirudisha rungu hapa hapa Jeevanjee. Mimi nilikuwa hiyo siku. Nasikia wengine wanasemanga watu wa bunge endangi maandamano. Mimi nakuanga kwa maandamano yote ya Gen Z, hata kama mimi si Gen Z. Sisi si kazi yetu ni mapping. Si ni mapping kuambia ukiingia pale hivyo Koinange unatokea street nyingine. Ndio asijipate box. Umeelewana? Kwa hivyo sisi kazi yetu ni mapping. Tumeelewana? Kwa hivyo ile kitu ingine naweza kuwa ndugu yetu nani asikuje kumuosha hapa. Tunajua ile alikuwa anamsanitize. Na hiyo sasa sisi tumemrudisha ile oil, tumeshampaka oil. Jambo la pili mimi naweza ambia vijana kutoa Ruto saa hii, hii mambo ya ballot hiyo Wakenya hiyo tunajienjoy. Hakuna kutoa president na ballot. President tayari ameshanunua kila mtu. Amenunua parliament, amenunua IEBC. Ndio unaona saa hii judiciary yote amenunua zote ziko kwa mfuko ya president. Ile kitu iko. Hakuna mambo na mawe. Tukikuja hapa kwa street wiki mzima, 2 weeks, huyu jamaa atakuwa ameenda. Kama si ile siku nyingine last year, lakini story ya ballot, hiyo story ya ballot, hiyo story ya ballot, hiyo story ya ballot wa Kenya, hiyo mnaenjoiwa. Kenya kunanga story na ballot. Nyinyi kazi yetu, si kazi yetu kama raia ni kupanga line. Tunaona tumechaguana, lakini mtu alishachaguliwa kitambo. Hivyo ndio inakuanga hapa Kenya, hata si Kenya, Afrika mzima. Na ile kitu mzuri venye tu nitarudia, Wakenya tufunguke, tumeumia kutosha. Si tunasemanga, mi kama Muislamu tunasemanga Muislamu apiganangi ashindwe, anapigananga either ashinde ama akufe. Hivyo ndio sisi tunakuanga. Kila mtu atakufa kwa hii dunia. Hata Ruto atakufa, mimi nitakufa. Hakuna mtu alikarangwa kwa hii dunia. Hiyo ingine mambo ya kufa lini, hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Na hawezi tuua sote. Vijana Gen Z wako 14 million.
Bakishe wengine.
Vijana wako 14 million. Na hawezi fikisha hata 500,000 ati akisema ni kuwaua. ICC bado mdomo ya ICC bado imefunguka, inamgojea. Nikimalizia pande ya STATEHOUSE, vijana, STATEHOUSE ndio ni mali yetu, lakini tunaenda na procedure. Hii mambo kudanganywa tuna mtu, sisi tunajua wazazi wetu, kama ndugu yangu ametoka hapa, mimi ni, lakini siwezi danganya vijana. Mambo ya STATEHOUSE hiyo ni sisi tuende kwa hiari yetu, si mwanasiasa ama kikundi fulani ndio anatupeleka pale. Wewe utapigwa risasi, utakufa, ule mtu akorunda. Mimi niko Mathare kwa nyumba ya mabati. Tumeelewana? Kwa hivyo ile kitu mimi naweza waambia, mimi siwauzii uoga. Ile kitu unajua sisi raia tukiamuka na roho moja tuseme kama Bangladesh, tumesema ni STATEHOUSE, ni STATEHOUSE. Lakini si ati Gachagua sijui nani ama Ruto ama nani ametuambia twende wapi STATEHOUSE. Sisi raia dhamira yetu ndio ituonyeshe ni STATEHOUSE. Mambo ya STATEHOUSE hiyo mimi siwezi hiyo siwezi support. Wazazi tuwapatie heshima yao, kesho waende wakumbuke vijana wao. Tuko na next year but one bado tutakuwa na makumbusho, na bado ya 2027 bado ya mwezi wa 6 tutakuwa day 25 bado tutakuwa na hiyo makumbusho, tutakuwa tumeshajipanga. Kwa hivyo mimi ndamalizia, itakuwa ni Wednesday, lakini nasema hizo zingine. Hii ya Wednesday, tafadhalini vijana, raha yetu si kuona tukidedi. Sawa? Raha yetu si kuona tukidedi na siku mado. Unajua makarawa, acha niwaambie. Karao yako pale kujipendekeza afurahishe mdozi wake.
Yeye akienda kotini anaenda kivyake. Tumeelewana? Yeye bado pale hivyo anachezewa. Ndio unaona kesi za Kenya zinakuanga zinaenda hivyo hapa na pale. Kwa hivyo wewe ukimaliza hiyo saa 7 kama ndugu yangu Rai venye amesema, wewe ukimaliza, tukimaliza kukumbuka wenzetu, tafadhalini turudini manyumbani. Hiyo ingine tutajipanga baadaye. Shukrani.
Haya, tuko na mtu wetu wa mapping.
Asante sana. Comrades power. Comrades power.